Be, kumbe uko hapa.
Yes babe. Eh, nimetulia tu.
Umetoka uko rooftop.
Umekuwa rooftop?
Eh.
Oh. Kuna nini huko?
Hebu tuko tunaongea.
Wewe na nani?
Hao wasichana, si unajuanga wale uko hivyo.
Oh, plot.
Tumekuwa hapo juu eh.
Oh.
Tu tumekuwa hapa juu.
Eh.
Tuko tumekaa.
Mm.
Alafu hata mimi sijui venye imeanza.
Mm. Eh.
Nancy anaanza kusema ati machali wenye wanapenda pombe, starehe yao ni pombe.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Nidhani nikakaa chini kabla kumbe idhaa. Unapokupata tu mtu mlevi hadi anaamka hata amke saa 12 aende kwa pombe akae.
Eh.
Hii ni yeye anapenda pombe.
Eh.
Lakini wale wenye wapendi pombe, starehe yao ni wanawake.
Eh.
That wenye wapendi pombe. So mimi wakaanza kupishana hapo. Kila mtu akaanza kusema mimi uzuri chali yangu analewa, uzuri chali yangu. So mimi nikakaa, wakaniuliza mimi chali yangu nini? Na nimetoroka nikamwambia ah, kidogo tu nasikia ni kama unaniita.
Mm.
Hata sijawajibu. Sasa wewe mwenyewe upendi pombe, sasa mimi sijui unapenda nini? Wewe mwenyewe upendi pombe beidha bebe. Sasa unapenda.
Mm.
Sasa mimi hata nimeshinda kuwajibu, niwadanganya narudi. Sasa mimi niwadanganya narudi.
Mm.
Sasa nimekaa hapo najiuliza. Huyu Wambi wangu, Wambi apendi pombe. Wambi mwenyewe sijasikia hata ananga jezi, bidhaa bibi unanga jezi yenye naweza sema unapenda timu fulani unataka kuwatch ball.
Mm.
Sasa unapenda stare yako ni nini?
Mimi sina kupenda.
Ah ah, toka kwangu, toka, toka kwangu, acha kunidanganya. Unanidanganyanga, unanidanganya saizi tu venye naona hivi.
Babe, babe wewe unajua vizuri mimi nimelelewa na shosho.
Unanipenda na nini?
Shosho yangu anaitwa Naomi. Amenifunza kwenda Sunday school.
Mm.
Tumekuwa tunaenda seminars za vijana. Tumekaa hata mwezi moja tunafunzwa neno.
Mm.
Mpaka vile nilimaliza shule, nimekafika umri wa kuoa nikakupata wewe. Hmm? Nimejifunza kutulia, nisipende pombe, napenda wewe na mienendo mizuri ya Mwenyezi Mungu.
Unanipima.
Hmm?
Nipima uia, si ndio? Unanipima bangi penye zimelala. Tumelelewa kwa kanisa, tumelelewa kwa Sunday school. Unaendanga church?
Hmm?
Ai, the last day yenye hukuenda church ilikuwa lini? Tangu nioe. The last day ulienda church ni lini? Huwezi niambia unapenda kanisa saizi obvious. Haupendi kanisa, haupendi pombe, haupendi ball.
Okay,
Haya, unapenda nini?
unajua mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo nililelewa na Church Foundation. Kwa hivyo hata kama siendi saa hii haimaanishi ati mimi ni mtenda dhambi.
Hakuna mtu mlevi ndio hivyo akwavyo. Walikulia kwa kanisa. That means unafaa kuwa hapo kwa kanisa. Unaona? Unakuwa kwa kanisa. Ukilea mtoto kwa kanisa ni kanisa. Wewe huwezi nipima, upendi kanisa, upendi kanisa, upendi ball, upendi pombe.
Mm.
Nishajua dawa yako.
Mm.
Na venye kanisa amesema pale. Watu wenye wapendi pombe wanapenda wanawake. Na ni ukweli. Napenda wanawake.
Kwa hivyo unamaanisha mimi ninapenda wanawake?
Unapenda wanawake. Na huwezi unapenda wanawake kabisa.
Umainishika? Umainishika?
Sija kushika lakini vile unapitanga kwa hii plot. Kila saa tu ni kuchekacheka na wamama. Mama nani umeamuka? Eh? Mbona?
Mimi ni mtu social.
Sisi so hakuna hapo social, hakuna social. Mbona wanaume uchekangi nao hivyo? Ah, mbona Roni, yule Roni, mbona uchekangi naye? Mbona Clemo uchekangi na hivyo? Eh? Mbona? Mbona uchekangi na ati Clemo, mambo?
Ah, mimi utanisimu na hii topic yako sasa.
Eh. Nishajua unapenda wanawake. Ukweli nauma, ukweli nauma. Napenda wanawake, toka enda, toka hapa.
Yesu.
Napenda wanawake. Nisikwambie unapenda wanawake. Toka. Nishajua. Kumbe ningekosa hii topic, ningekosa vitu mingi. Nimejua leo unapenda wanawake.
Na maana huyu hajalipa kodi mwezi uliopita na shilingi 800, tena mwezi huu.
Ah.
Habari
Mm.
wewe, kwa nini kodi hujalipa? Unaniambia ng'ong'o, mimi nakubishia mlango kama hamna.
Hii ni masaa gani unakujia? Hii ni masaa gani unakujia rent?
Una kodi ya 800 mwezi uliopita, huu mwezi una 5,000, weka hela hapa.
Landlord, niko na mgeni kwa nyumba. Hata nilikuwa katika harakati ya tendo.
Hainihusu, hainihusu, hainihusu kabisa.
Nilikuwa kwa tendo.
Mimi nimekujia kodi, ulipe nyumba au uondoke.
Nilikuwa kwa tendo. Yaani huwezi ngoja mtu amalize shughuli.
Mambo yako ya tendo hainihusu, unipe hela ya nyumba ama uondoke. Mambo ni mangapi? Mawili.
Kila landlord unifanyangi vizuri. Mbona hao wengine
Sifanyi vizuri kwa sababu gani wewe hujalipa kodi ya nyumba? Unaniambia tu wewe sijui uko kwenye tendo nini?
si ulisema ukija unapiga simu, unaandika message.
Simu, mambo yote nimekuandikia ujumbe kwa simu yako, una ujumbe. Wewe sasa hivi unaniambia nini? Ati usijui tendo tendo.
Wewe unaniambia tu ati oh, tendo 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 ndio inanimaanishia nini?
Babe, kwani you're not coming back?
Inanihusu nini?
Landlord sijui anataka nini.
Ah, turudi.
Turudi.
Tulia.
Turudi.
Habari. Habari ya mrembo. Mtoto huyu anaonekana, hey, na kaka, mtoto huyu mzuri, ana shine.
We, enda we nitakulipa sawa?
Wewe umelipa kodi kaka. Usiwe na wasiwasi, kodi ushalipa. Mtoto mrembo bana. Nowadays nyota imekuonekania kaka. Una nyota. Nowadays nyota imekuonekania.
Umesema nimelipa?
Wewe umelipa kodi, mambo yako iko sawa sawa. Lakini kaka, mtoto bana, siku hizi nyota unayo, una watoto siku hizi, unaleta watoto warembo. Mtoto mali safi leo.
Hey, babe, huyu ndo nani?
Huyu ni landlord.
Nyota inakukujia.
Yeye anaongea sana. Si akimaliza unipate huku ndani.
Eh?
Si ndio?
Ah, mtoto tulia.
Usikae.
Nakuja.
Mtoto usiwe na wasiwasi.
Nafanya aje?
Lakini una watoto wazuri.
Umesema nimemaliza?
Ah, ushalipa.
Nishalipa.
Lakini watoto unao.
Sema unataka namba.
Namba ukinipa, hey, kaka mimi nitafurahi, nitaenjoy.
Utaenjoy.
Utakuwa ndio mpangaji wangu aliyejua mambo yangu sasa, ambaye tutaelewana.
Si ndio? Umesema huyu ndio mambo yako.
Mtoto huyo ndio mambo yangu.
Sasa ngoja nimalizane na yeye.
Hey. Aha.
Nitoe yangu hiyo.
Sasa unipe namba.
Yaani baada ya hapo sinapitia kwa mlango wako hapo.
Hey, kaka.
Sawa, umesema utacheza na namba.
Nitacheza na namba mimi. Usiwe na wasiwasi kaka.
Si ndio?
Hey, mambo hayo.
Nishamaliza.
Usisahau. Eh?
Dili dani.
Nakusubiria.
Dili dani.
Maliza dili, nimeshamaliza dili.
Kweli kweli.
Tumedana. Hey, napenda wapangaji wa sambulio. Watoto wanajua, yani wewe, hey, anajua size yangu bana, na ndio type, my type, mtoto cha. Hey, mchezo wa wakubwa.
Hai.
Uko sawa?
Eh, niko sawa.
Okay.
Na kuna baridi babe.
Baridi. Haya.
Ah, babe, babe. Rada twende.
Ah, wewe ishia babe. Si bado ni mchana.
Mbona hutaki kunisindikisha?
Babe, si ulikuja peke yako. Si unaweza rudi tu.
Eh?
Si unaweza rudi tu kwani?
Ah, nani utakie tuone?
Ah, babe acha hizo. Sasa bado ni mchana alafu hakuna kitu itakuguza hapa. Wewe ishia tutaongea sawa?
Nisindikishe.
Nishakuwekea fare sawa? Tutaongea. Si nikikuhitaji nitakupigia sawa? Sawa? Ni safe journey?
Habari ya dada. Uko salama? Watoto wanatumika vibaya. Mtoto anaenda anapigwa uroda, anapigwa uroda, anatoka anawachwa na huzuni. Huyu mrembo anahuzunika sana, huyu ana huzuni moyoni. Nikimtazama kuna mtu amemtumia, alafu amemwacha bila kumwachia hata shilingi, na huyo mtu hata hawezi. Yaani wanaume siku hizi wanaume wabaya. Acha nione rafiki yangu, acha nimuone rafiki yangu. Watoto wanatumika vibaya.
Ah, Kibe.
Mambo vipi? Uko vipi kaka?
Kibe mwenyewe.
Ndio huyo brother, niko fresh.
Niaje ndugu yangu? Uko fresh?
Mtulivu, wasiwasi sina.
Wasiwasi huna.
Lakini kuna kitu kimenishtua. Nimepatana na mtoto hapa. Ni kama mtu amemtumia, amemtumia, amempiga uroda.
Anakaa namna gani? Akanakaaje?
Yaani mtoto amevalia dera dera hivi. Dera ya rangi nyekundu nyekundu. Amevalia kitambaa kwa kichwa.
Oh.
Mtoto ni kama ametumika baba yo, lakini ana huzuni, anaenda yani ana wasiwasi tu.
Huyo ni kama amefanyiwa vibaya na boy wake.
Amejengwa udundi kama amepigwa udundi, yani kupigwa uroda.
Hiyo ndio nini?
Hii usitumie tu lugha tofauti, yani lugha moja tu.
Oh. Basi huyo jamaa ni kama amemfanyia vibaya sana.
Inaonekana amempiga vibaya sana.
Unasema alikuwa anahuzunika.
Mtoto amehuzunika, macho yamekuwa mekundu.
Analia. Unajua vijana wa siku hizi wako na madhara, wanatumia wasichana vibaya sana.
Ah, wanawatumia
Na ni kama ni yule wa mlango hiyo mwisho. Na ni kama ni yule mlango ile mwisho.
kule mwisho.
Anapenda kuleta wasichana. Anapenda kuleta wasichana, alafu anawaambia waende.
Lakini hata unanukia msichana kaka.
Action.
Oi, nataka niende soko. So niangalie viatu nitavaa.
Action.
So, acha niangalie hizi. Hizi nazo ni chafu. Okay. Acha niangalie zenye ziko nje.
Action.
Oh, babe. Oh, babe, kumbe unaniosha viatu.
Yes.
Okay. Nataka kwenda soko, so nimepata nini?
Action.
Oh, babe, unaniosha viatu.
Yes. Nimeamua nikuoshe. Nimeamua nikuoshe.
Action.
Aki siko romantic. Na ndio maana nilikuwa naambia tu Mungu anipatie mwanaume kama wewe.
Alright.
Finally, nimekupata.
Si ndio?
Nakupenda.
Si nikwambia I'll do anything for you.
Ah, uliniambia. Sawa, nishoshe viatu basi babe, niende soko. Time naona imeenda.
Unataka kwenda soko?
Nataka niende nibuy supper.
Pause. Acha ni nani? Sawa, acha nikumalizie.
Okay, sawa babe.
Yo yo. Yo yo. Ah, jirani.
Waite.
Asalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Usinisalimie, sisalimiange bwana wake. Yani
Action.
sisalimiange bwana wake. Anyway, uliamua otherwise uchaacha kukalia mzee.
Niko poa.
Action.
Otherwise ujaacha kukalia mzee.
Sienda lini yao lazima watu wanifanyie kenye nataka.
So wewe
Action.
siku hizi ndio uko juu ama chini kwa sababu una you need to help, ni helper.
Pause, pause. Enda.
So siku hizi wewe ndio uko chini yako juu, yeye ndio driver, yeye ndio ana ride. Anyways, mambo ya mapenzi ilikushinda bro. Yaani wewe mwanamke anakucontrol. Wewe ndio una
Pause, pause, pause.
Yaani bro, wewe mwanamke anakucontrol. Unakontroliwa kama remote control.
Pause.
Action.
Yaani bro, wewe ni mwanamke anakucontrol, umekuwa TV, yeye ni remote, World Cup.
Mwanamke.
Mwanamke anakucontrol, umekuwa World Cup. Unaosha mwanamke viatu.
Action.
Unaosha mwanamke kiatu.
Action.
Hey, babe, kumaliza nasikia njaa.
Action.
Hata kwanza nianze na nani? Huo ni aibu. Maliza nasikia njaa. Anyway, siwezi ingilia mambo yenyu. Kila mtu hapa ni mjinga. Maliza nasikia njaa. Pep nakupikia. Anyway, Kibe ametoa siri mpya. Wacha nitafute Kibe, tutaongea. Unajua Andrew Kibe?
Wewe ni bro yake wewe.
Huyo ndio jamaa yangu.
Wewe ni huyu ni kama ni bro yake huyu.
Eh, babe, hebu maliza ukuje upike chakula.
Kuingilia mambo ya watu na ya kuhusu.
Nataka kwenda soko mimi.
Haya, enda ukulwe. Juu saizi wewe unakulwa, enda ukulwe. Enda ukulwe bwana.
Acha kuongea hivyo.
Hebu pita huko.
Enda acha enda peleka enda.
Bye.
Yeah. Nahisi vitu zenyewe naweza usa.
Kula mama tuende. Kula. Kula tuende tu soko. Tununue machungwa. Tunaona chakula. Hii chakula yako ni tamu.
Ni tamu?
Eh.
Ni tamu?
Eh.
Hebu nionje.
Njoo.
Hey, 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 hey. Hiyo chakula ni kula.
Nimekwambia.
Ni tamu.
Hebu tuone yako.
Ni mbaya? Nya, nya.
Yako ni mbaya.
Nam, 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 nam.
Hebu kula yako.
Hebu. Kristo Yesu. Hey, hey.
Mama yangu.
Kula mama. Ni tamu.
Kula tu. Kula tuende. Yako kwanza ya hapa hivi.
Ya wapi?
Ya hapa hivi.
Ya hapa.
Nishike, nishike.
Ha.
Kula tuende.
Kula.
Hey.
Hii chakula ni tamu. Tena hata hii sitaki.
Ndio. Hii weka huko.
Kula mama.
Very good. Si ndio? Tena nikuletee maji.
Kula mama. Ni tamu, si ndio?
Landlord wewe.
Toto, umeshanivunja mbavu. Hata hebu kuza mbavu hapo.
Mbavu sasa zishavunjika.
Nasikia ni kama mbavu.
Lakini wewe wajua mimi na respect bwanangu.
Alafu kamoyo pia. Guza kamoyo. Kanapiga baba. Si unasikia? Kanadunda kama kidundi.
Landlord wewe jamani.
Umeshawahi kusikia mziki wa Mbosso ule? Unapiga eti kamoyo kanapigaga. Eti siku zote.
Hiyo ndo gani sasa, mbona sijaisikia?
Ah, usijali, utatulia tu, utasikia siku moja.
Haya.
Na lakini pia mimi nitakupa wimbo wangu.
Hebu wimbo wako sasa nisikie basi.
Eti mtoto sugar lips tamu kama chipsi.
Sugar lips tamu kama chips.
Unaweza kurudia kweli? Mtoto sugar lips tamu kama chipsi, unapendeza moyo wangu na moyo unapiga, nina mapigo.
Wewe landlord, lakini wewe. Unajua mimi ni tenant hapa na niko na bwana.
Ah, si unajua nina hela mimi. Nina pesa. Na kuweka maisha mazuri mazuri, una enjoy, una enjoy.
Ah, we. Utanipeleka Dubai. Unajua sijai hata panda ndege.
Nakupeleka Dubai, nikupeleke mpaka deep sea kwenye maji ya kibao.
Ah. Babe.
Wasiwasi ya nini?
Deep sea.
Wasiwasi huo ni bwanangu.
Ah, wasiwasi.
Ah, babe, wacha
Nitampeleka mpaka deep sea.
Kwani mtu ametoka wapi?
kurekodi.
Niache na kazi yangu.
Anatoka wapi huyu?
Niache na kazi yangu.
Tulia tu.
Endeleeni.
Wasiwasi.
Endeleeni.
Wasiwasi yani.
Nitampeleka wapi?
Huyu
Anakuambia ako na mume, bado unaendelea unakazana. Hebu endelea. Hii movie ni kali, hii ni
na mwana
Landlord, na
Netflix.
na kaka.
nilikuambianga.
Hii ni Netflix.
Nilikuambia wewe.
Ah, tulia kwanza ni
Wewe ndio umenileta hapa hivi kutaka kuniitisha rent.
huyu mwanzo anafanya nini huyu?
Hii ni Netflix hii. Hatari hii.
Babe, sasa una record nini?
Huyu ni mtu wa video huyu.
Wacha.
Huyu ana vituko vyake.
Yaani mke wangu mbona unaamua Ehe, swali nzuri.
Na sasa kodi ya nyumba umelipa kweli kaka? Kodi ya nyumba umelipa?
Niko na evidence tayari.
Don't worry. Kodi ya nyumba umelipa kweli? Mtoto.
Ah, wewe ni bwanangu ni nini?
Yaani wewe mzee.
Una pesa. Vipi kaka?
Wewe mzee.
Haujalipa kodi ya nyumba kaka bwana.
Swali nzuri sana ndugu yangu. Niko na evidence. Niko na evidence. Unaniuliza rent ili hali unashinda na mke wangu, si ndio? Ha?
Mkeo ameketi hapa tunaongea tu. Nilikuwa namuuliza mambo ya kodi, mmeo hajalipa kodi ya nyumba vipi?
Eh, babe, ya rent, ya rent, ya rent.
Hey.
Rent aje na amesema anataka kupeleka sijui deep sea, anataka kupeleka sijui mpaka
Hamna. Wewe kwani ulikuwa wapi?
Saa ngapi jamani?
ukamwambia wewe ni mume, nimerekodi. Nimesikia mwenyewe na masikio yangu ngapi? Mbili, utampeleka deep sea.
Ai, saa ngapi?
Hamna. Kwani we pepo umekuwa hapa?
Hapo sasa.
Hebu nyanyuka, nyanyuka.
Wewe umekuwa hapa?
Mke wangu unaamua kunisaliti, si ndio?
Babe. Ah, jamani pole.
Huyu
Unaamua kunisaliti, si ndio?
Mimi hata sijakusaliti ni
Hebu
unaharibu.
landlord wewe.
nipigie mamako simu, nipigie mamako.
Huyu
Ah, ah, ah.
Umueleze kile ambacho unafanya.
Ah,
ameshachoma
Kazi yako
hapana, hapana.
kodi.
kwa hii plot, wenzako wanaenda kazi, wewe ni kushinda na landlord.
Amechoma. Mstari nilikuwa nimepiga nikiwa moja kwa moja.
Unajua huyu ako na kazi yake hapa inampa pesa kila mwezi.
Lakini sasa mume wangu alikuwa ananiuliza tu story ya kodi nini kama umelipa mbona
Wewe nilikwambia ujishughulishe na kazi yote, kama ni ususi, hata kama ni kupika mandazi, mahamri, utaki.
Jamani sasa hata hizo pesa natoa wapi?
Wewe si nilikupea mtaji wewe ukamaliza, ukaenda salon. Eh? Hebu ingia kwa nyumba. Ingia kwa nyumba. Alafu wewe sahau na pesa za rent huu mwezi.
Ni kaka.
Sikulipi.
Sababu gani ulipe kodi?
Ukiniitisha
Kaka, unaharibu sheria.
sheria gani?
Nilikupa karatasi ukaweka sahihi kwamba renti inalipwa mwezi fulani tarehe fulani.
Aha.
Sasa hivi umekuja na shughuli gani?
Aha. Alafu kwa hiyo sahihi hapo chini nikasema uketi na mke wangu,
Ah, kaka yu.
ushinde na mke wangu,
Haya ni mambo ya watu wawili ya kuzungumza.
utongoze mke wangu. Katika hiyo tu sahihi,
Mambo ya watu wawili. Sio na wasiwasi kaka bani. Unajua nilikuwa na hamna.
fanya aje? Niko na evidence hapa. Sasa ukijaribu kunidai naitubua kwenye mtandao ama naonyesha mke wako.
Njoo tuongee. Njoo tuzungumze kama watu wakubwa. Njoo tuzungumze hapa watu wawili wazima, watu wazima wazima. Kaka, mambo haya usiyapeleke mbali. Mwezi huu utalipa shilingi 5,000, alafu tano mimi nakukatia. Au sio?
Oh, deal done.
Chukua hiyo. Ndio maana yake. Na una kifara.
Nikupate na mke wangu.
Una kifara kile.
We, babe.
Ah, mi nawe sijafurahia.
At least tumefika. Eh.
Umeona kwa kina Sam venye ni kusmart?
Huh?
Yaani umeona kwa Sam venye ni kusmart na unasema mlisoma na yeye, ako na fridge, ako na mpaka washing machine.
Sasa babe, hiyo ni maisha yake.
Hapana, umeona TV yake kubwa inatoshana wall. Alafu wewe unaniweka hapa hapa kwa umaskini. Mimi sitaki hii maisha.
Babe, si unajua kila mtu anakuwa na siku yake. Sam yeye kwao anajiweza. Ingawa tulisoma shule moja lakini yeye amepata support, unaona?
Hata kama kwao ni matajiri wanajiweza. Si wewe ni mwanaume utie bidii upate pesa. In fact, nimekupea siku ngapi?
3 peke yake, mimi niende kwetu. Hii maisha sitaweza.
Eh? Siku ngapi? 3.
Eh.
Yaani nimefanya makosa kukupeleka kwa rafiki yangu. Ningejua singekupeleka huko.
Umefanya vizuri kunipeleka huko nikaona vitu nzuri. Unajua huko kwa Samu ni kuzuri. Samu mwenyewe hajaoa.
Unajaribu kumaanisha nini?
Si ana bibi.
Oh.
Hii maisha mimi sitaweza.
Oh. Ndio maana vile nilienda nje nikaona Sama anachukua simu kutoka kwako yake, yani alikuwa amekupea, mlikuwa mnafanya nini?
Picha.
Picha?
Picha ndio nilikuwa naona.
Si namba ulimpea?
Namba ya nini?
Na ndio maana umechange mind sahi.
Wewe ni achana.
Action.
Na ujue leo mimi sikuli sukuma. Nataka nyama, nataka kukula nyama.
Nyama mimi natoa pesa sahi.
Ndio maana nimesema utie bidii.
Hebu enda kwa kibanda hapa ukatie sukuma.
Siendi.
Hebu, yani
Nimesema sikuli sukuma. Ah.
basi nipikie mimi nikule.
Speak.
Yaani kumbe yani kuintroduce dem yako kwa rafiki zake kumbe ninaletanga shida sasa zingine. Ningejua tu ningetulianga tu hapa na wewe. Ona sasa akili yako isha change. Usikuwa unakombea maisha yetu na watu wenye wako mbele yetu. Hata sisi tutakuja kukua huko. Umesikia babe?
Endelea kujitia moyo.
Natandika malazi sasa. Mko tandika malazi. Boss, samahani.
Eh, okay.
Nilikuwa naomba niongee na wewe dakika moja. Unajua unakuanga busy.
Okay, karibu tuingie tuongelee ndani.
Oh, tuongelee ndani.
Kuja. Toa viatu.
Oh, eh.
Sawa.
Sawa sawa.
Karibu, karibu. Karibu. Okay. Yes. Yes, karibu uketi. Karibu uketi. Yes. Ndugu yangu nielezee nione.
Hapa ndio kwako.
Hapa ndo mimi naishi.
Ah. Ah, hata acha tu niende.
Yes.
Nitakuuliza siku nyingine ama tuache tu.
Eh?
Acha niache tu.
We, nini mbaya? Wewe si ulikuwa ukanisimamisha nikakwambia tuingie. Sasa mimi kufika hapa unasema uende. Kwani kijana, unataka kunichunguza mimi? Eh?
Hapana.
Nani amekutuma?
Hakuna mtu amenituma.
Ah, kuna mtu lazima amekutuma, enda angalie huyo mtu anakaa wapi, anaishi aje. Eh? Hiyo vijana sisi tunayojua. Niambie nani amekwambia?
Kusema kweli, mimi siku expect ulikuwa unaishi hapa hivi. Nilikuwa nataka kuomba kazi.
Toka nje uende, shenzi sana. Nisiaje kupata hapa. Angalia hapa. Anakuja kunichunguza mimi. Siku ile nitakupata, umai nyongwa. Shenzi sana. Shit. No, anakuja kunichunguza mimi. Mimi kuisha sasa.
Okay. Kuna giza. Babe, babe.
Yes babe.
Usaidie na hiyo simu yako, nimulikie hapa chini kuna kitu naangalia huko mwisho. Please, please, please.
Ah, hapana babe. Mi simu yangu mbona unataka simu yangu? Unataka kuangalia nini huko chini?
Kuna kama kuna kepe yangu iko huko chini.
Wewe una simu babe, si utumie yako.
Si yangu niliacha kwa fundi. Nisaidie.
Ah ah, ni nini hiyo iko huko chini unataka kuangalia?
Kepe imeanguka huko mbali na sioni. Si unajua siwezi tembea bila kepe.
Uko sawa tu hivyo, tembea tu hivyo babe. Si lazima cape.
Nisaidie simu.
Ah ah.
Eh.
Ah.
Umejua hiyo?
Ah ah, babe.
Eh?
Hmm?
Ah. Kumbe.
Mm-mm.
Eh.
Mm-mm.
Eh,
Hmm?
hata ni
Unataka kumulika?
Eh.
Babe, haina haja uanze kutoa bubbles kwa mapua. Mm.
Basi nimulikie unitolee kepe.
Mm?
Ndio nimulikie mwenyewe.
Sawa.
Ah, yaani mwenyewe unamulika?
Si umesema nikumulikie? Umesema ni iko wapi?
Sio kwa mwisho. Ladies. Eh, huyu babe wangu leo amekuja mapema. Eh, babe.
Baby umefika?
Nimeshafika. Huku ni mbali. Huku ni mbali kabisa.
Babe, babe, babe.
Huku ni mbali.
Babe. Babe. Neighbor, jirani. Next door. Mtu anavaa suti. Akiwa rembo.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.